Labda Mama Samia utamwambia kitu gani? Wewe leo ukikutana na Mama Samia utamwambia nini? Wewe ukikutana na Mheshimiwa Mama Samia utamwambia nini? Wewe
Nakupenda.
utamwambia unampenda. Na wewe utamwambia kitu gani? Haya, kwa wale wote ambao walikuwa wanakuja kumuona mfalme walikuwa na matatizo yao. Wakifika pale kwa mfalme na matatizo yao, Abisalom naye anawasikiliza. Kwa alikuwa amekaa nje. Kwa mfano kaka hapa, wewe una tatizo gani unataka kumwambia mfalme?
Mfalme, hamna mazao, yote yamekauka.
Kama ukimwambia tatizo kama hilo, Abisalom anakwambia nikiwa mfalme siku moja nitakuja nitakushughulikia mashamba yako. Na wewe una tatizo gani umwambia mfalme? Una tatizo. Hapo kaka.
Maji yote yameisha.
Maji yote yameisha. Abisalom anakujibu, ingawa yeye sio mfalme, anakwambia mimi nikiwa mfalme nitakufanikishia, nitakupatia maji. Kwa hiyo ndio alichokuwa anafanya hivyo Abisalom, kutengeneza kama kampeni ambazo alikuwa anataka kuzifanya, ila lengo lake lilikuwa ni kutaka kumpindua baba yake. Kwa hiyo Abisalom akaendelea, kwa sababu alikuwa anasikiliza shida za watu, watu wakaanza kumpenda, watu wakampenda Abisalom, wakaanza kumpenda, naye Abisalom akaanza kutengeneza jeshi lake. Ili ufanye umpindue labda mfalme, lazima jeshi lako liwe na nguvu, muwe mna nguvu, muwe mnaenda kumpindua mfalme. Kwa Abisalom alitengeneza jeshi, akawa na jeshi kubwa na jeshi lenye lilikuwa imara sana jeshi lake Abisalom. Kwa siku moja akataka wakawa wameshajiandaa kwa ajili ya kufanya mapinduzi. Abisalom akajitangaza kwamba yeye ni mfalme wa sehemu inaitwa Hebron. Sehemu inaitwaje? Inaitwa Hebron. Kule nyuma sehemu inaitwaje? Sehemu inaitwa Hebron. Mfalme huyo Abisalom akajitangaza kwamba yeye ni mfalme. Kwa baba yake, kumbuka ni mfalme ni baba yake, baba yake ikabidi akimbie. Kwa Abisalom amejitangaza kuwa mfalme, baba yake akimbie. Lakini ingawa baba yake amekimbia, huku kulikuwa kuna vita kati ya majeshi ya Abisalom na majeshi ya baba yake. Baba yake alikuwa anaitwa Daudi. Baba yake alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Daudi. Na wewe hapo baba yake alikuwa anaitwa nani?
Daudi.
Baba yake alikuwa anaitwa Daudi. Kwa kulikuwa kuna majeshi yakaanza kupigana, majeshi ya Abisalom na majeshi ya baba yake. Kwa Abisalom alikuwa na nywele nyingi sana na alikuwa amepanda farasi. Kwa akawa anakimbia, anakimbizana, anakimbizana, harakati za kukimbia, nywele zake zikanasa kwenye mti. Zikafanyaje? Nywele zikanasa kwenye mti, akashindwa kuendelea. Yule farasi alikuwa ni spidi mno, akaenda mbele, alafu Abisalom akawa amebaki amening'inia. Kulikuwa kuna mwanajeshi mmoja alikuwa anaitwa Urio. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Mwanajeshi alikuwa anaitwa Urio. Alipomwona Abisalom, huyo Urio akamuua. Kwa Abisalom akafa. Wote tusikitie Abisalom, tufanye hivi, Abisalom amekufa. Sikitike, Abisalom amekufa. Abisalom amekufa, ameuliwa. Kwa sababu gani? Hakumheshimu baba yake, akataka mpindue baba yake, ila mwishoni Abisalom amekufa. Baba yake akapata hizo taarifa. Baba yake alipata hizo taarifa, aliumia sana. Alisema bora angekufa yeye, lakini Abisalom angekuwa hai. Umeona wazazi wetu wanavyotupenda, eh? Bora tupate shida sisi, bora tupate shida wao, ila sisi tuwe salama. Kwa kama hivyo babake Abisalom na yeye aliumia, alitamani sana angekufa yeye, lakini Abisalom angekuwa hai. Lakini tatizo ni moja kwamba Abisalom hakufanyaje? Alikuwa mheshimu babake, akataka kumfanyaje? Kumpindua baba yake. Abisalom alitaka kumfanyaje?
Kumpindua baba yake.
Akataka kumpindua baba yake. Lakini alifanikiwa au hakufanikiwa?
Hakufanikiwa.
Hakufanikiwa, akaishia kuuliwa na akafa. Kwa hiyo usipomheshimu baba yako utapata na nini? Na matatizo. Wangapi wanajua Kiingereza hapa? Hata kama hujui Kiingereza wewe tutajifunza. Nyosha mkono hivi, kidole kimoja hivi. Sema never never never. Ongea kwa nguvu. Never never never. Never never never. Compete with your father. Haya, tunarudia. Never never never.
Never, never, never. Never, never, never. Compete with your father. Compete your father. Never, never, never. Never, never, never. Disrespect your father. Kwa tunarudia, hata kama umesahau ndio tutakumbuka tumetoka na hicho, sawa? Haya, twende. Never, never, never. Never, never, never. Never, never, never. Never, never, never. Compete with your father. Compete with your father. Never, never, never. Never, never, never. Tuanze upande huu. Never, never, never. Never, never, never. Never, never, never. Never, never, never. Compete with your father. Hapa katikati. Never, never, never.